Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba wewe ni mjamzito ingawa wewe ni mwanaume. Yani wewe ni mwanaume lakini umeota njozi ambayo ikaashiria ya kwamba wewe ni mjamzito. Itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika mfumo wa maisha yako halisia, lakini pia na mazingira yale ya kiroho. Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna vitu ambavyo vipo katika mfumo wa maisha yako ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaleta hisia tofauti ambazo mwisho wa siku zinakuwa kama vile zinakuchanganya kwa namna moja ama nyingine. Na hisia hizi zinaambatana pia na mazingira yako yale ya majukumu yako ya kila siku, lakini pia na vitu vingi ambavyo umekuwa ukishiriki ama ambavyo umekuwa ukivifanya katika mfumo wa maisha yako. Inatakiwa kuweza kuwa makini kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza vikajitokeza ama vinaweza vikaja, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo umepata mapokeo ama jinsi ambavyo umepokea hizi hisia ambazo zinakuwa zikileta mchanganyo wa namna hii. Wakati mwingine unaweza ukawa unaona ya kwamba hauko sawa, lakini kimsingi unakuta kumbe kuna jambo tu haliko sawa limeweza kujitokeza kwa wakati huo, ila wewe kwa muda mrefu ukajichukulia kwamba hauko sawa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hili, lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa kitu ambacho ni kama vile mashaka ama wasiwasi ama hofu kwenye maisha yako, hasa zaidi katika mambo ambayo yanakuwa yakiendelea katika majukumu, lakini pia na vitu ambavyo unakuwa ukiendelea kuvifanya katika mfumo wa maisha yako. Hebu jaribu kuweza kuchunguza kwa kina, lakini pia inatakiwa uweze kuangalia na kudhibiti kama utagundua kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa vizuri ama kuna kitu ambacho hakiko sawa, kwa sababu hicho kitu ndicho kinakutengenezea wewe mazingira ya kuwa na wasiwasi, hofu, mashaka, na mwisho wa siku unaweza kupitia mazingira ya namna fulani ambayo yanaweza kawa ni ya ugumu, ama wakati mwingine usitimize malengo ama ndoto ambazo unazo katika mfumo wa maisha yako. Na wakati mwingine shetani naye anaweza akawa anapitia humo humo kwa sababu ya hofu ulionayo, wasiwasi ulionao, basi mwisho wa siku akawa anakupa matokeo na majibu ambayo sio sahihi kwenye kile kitu ambacho umehitaji kuweza kukifanya ama ambacho unakifanya katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kuja kwa matatizo hapo mbeleni ama siku zijazo. Hivyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini, anza kurekebisha mapema, lakini pia weka misimamo yako vizuri, kwa sababu usipokuwa makini basi moja kwa moja unaweza ukaruhusu matatizo kweli yajitokeze, lakini pia uweze kupata matokeo ambayo sio mazuri kwenye kile kitu ambacho unakifanya ama katika njia ambayo unaelekea. Kwa hiyo kuwa makini katika hili ili uweze kuwa ni mtu ambaye utatengeneza nafasi nzuri ya kuweza kufanikiwa katika mengi ama kuendeleza mazuri katika mengi ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Lakini kubwa zaidi ni kumwomba Mungu ili matatizo hayo ama labda changamoto hizo ambazo zinaweza zikawa zinakuja mbeleni, basi moja kwa moja zisipate nafasi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye umeshachukua maamuzi fulani ama umeshafanya maamuzi fulani. Siku zote unapofanya maamuzi, hakikisha unafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Usije ukakurupuka ama usije ukakosea katika kufanya maamuzi yako, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafanya maamuzi ambayo mwisho wa siku yakakugharimu ama yakakufanya uingie katika mazingira ambayo yanaweza yakawa na utata kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama utakuwa umefanya maamuzi ambayo ni sahihi, basi ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Inatakiwa uweze kuongeza bidii kufanyia kazi yale yote ambayo tayari umeweza kuyaamulia katika hali ya uzuri. Lakini pia kama utakuwa umekosea kwenye maamuzi yako, basi ni wakati sahihi wa kuweza kurekebisha. Using'ang'anie kile kitu ambacho unajua kabisa ulikosea kuweza kukifanyia maamuzi. Wakati mwingine unaweza ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi na ukayakomalia, lakini yasikuletee matokeo ambayo ni mazuri kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna jambo zuri ambalo linaweza likaja na vitu vingi vizuri chanya, na mwisho wa siku ukapata uhuru ama ukapata matokeo mazuri kuhusiana na kile kitu ambacho umeweza kuweka umakini kwacho ama ambacho kile umeweza kuchagua.
Ni kitu ambacho ni kizuri, lakini pia ni jambo ambalo ni laheri pindi ambapo unakuwa umeweza kuchagua kitu ambacho ni sahihi, lakini pia kuweza kufanya kitu ambacho ni sahihi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia kitu hichi ambacho kitakuja na mazuri mengi, hakikisha umekiandalia pia mazingira ya kuweza kukiendeleza ama kiweze kutokea na kuwa ni kweli. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi katika yote yale ambayo unakuwa ukiyafanya katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu mengine yanaweza kujitokeza ama mengine yanaweza yakaja, na hii ni kwa sababu ya kutokuwa na umakini katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo kuwa makini ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia moja kwa moja.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.